Sasa ndugu zangu wa Kasulu, najua sisi tuna changamoto kadha wa kadha ambazo mimi naamini mtakaponipa imani tarehe 29, mimi kwa kushirikiana na mheshimiwa diwani wetu Mheshimiwa Yusuf Katuru tutakwenda kuhakikisha zile changamoto tunakwenda kuzifanyia kazi. Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, bosi wangu Ndairagije, amezungumza hapa changamoto nyingi zinazowakabili wakazi wa kata ya Kasulo na sisi tunazifahamu. Na mimi nilikuwa naomba niwaahidi, umri wangu bado ni kijana mdogo, nisingependa baada ya miaka 5 mniambie tulikutuma ulitusaliti. Ningependa baada ya miaka 5 mnipongeze kwa makofi mengi kuniambia ulichotuahidi umefanikisha na umekwenda kuahidi kile serikali ilichokwenda kukiahidi. Ndugu zangu, tunajua kuna matatizo mbalimbali ambayo yanawakabili watu wa Kasulu. Mwenyekiti amezungumzia kuhusiana na mradi wa maji wa Nyakariba ambao umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 1.4, lakini mpaka sasa bado haujakamilika. Majuzi mwenyekiti wetu alituongoza kwenda katika kata Murusagamba. Pale pana mradi ambao ule mradi ni mradi wa maji, lakini umeshakuwa jipu, mkandarasi ameutekeleza. Mwenyekiti wetu alitoa maagizo pale pale, na hadi hivi sasa tunapozungumza tayari kazi zimekwisha anza kufanyika kwenye ule mradi. Sasa na huu mradi ambao umeuzungumzia, mradi wa shilingi bilioni 1.4 wa Nyakariba, ambao unasababisha leo wadogo zetu wakitoka shule wasafiri umbali mrefu kwenda kuchota maji warudi wakiwa wamechoka. Naamini kama Chama cha Mapinduzi ambacho nakiamini kitaenda kuifanyia kazi, lakini kikishindwa, mimi nawaahidi. Hata juzi katika mkutano wa Kabanga tulizungumza na waziri wa maji, akatuahidi ushirikiano sisi watu wa Ngara katika masuala yanayohusu maji. Na mimi nilikuwa naomba niwaambie, waziri wetu wa maji Mheshimiwa Jumaa Aweso anamaliza nafasi yake ya uwaziri, lakini kwa sababu sheria zetu zinataka ataendelea kuwa waziri wa maji hadi pale atakapopatikana waziri mwingine. Kile alichokizungumza alikizungumza kama waziri wa maji na rekodi zitabaki wizarani. Hata waziri mwingine yote atakayekuja atakwenda kuyafanyia kazi yale ambayo ni matamanio ya sisi Wanangara. Nilikuwa naomba niwahakikishie hakuna mradi wowote ule mimi kwa kushirikiana na mheshimiwa diwani wenu ambao utatushinda kwenda kusemea na ukaenda kufanyiwa kazi. Shughuli zozote zile ambazo zinafanywa, mimi nikishirikiana na mheshimiwa diwani wenu tunahakikishia kwamba muda si mrefu zitakwenda kuwa sawa na kila kitu kitakwenda kuwa kama vile ambavyo nilikuwa mnatamani jimbo la Ngara liweze kwenda kuwa. Sasa ndugu zangu, mimi kijana wenu Dotto Jasson Bahemu ambaye nawaahidi kero zote za kata Kasulo nitakwenda kuzifanyia kazi, na nilikwisha ahidi pamoja na kero hizi ambazo nilizipata kutoka kwa viongozi wenu, lakini nitachukua nafasi ya kwenda kusikiliza kero zenu nyinyi wananchi kutoka katika vinywa vyenu. Na mimi nilishasema katika jimbo la Ngara tunayo ofisi ya mbunge, lakini mimi sitakuwa mbunge anayekaa ofisini kusubiri wananchi waende kuwakilisha kero zao. Mimi nitakuwa nawapata huku kwa ajili ya kuwasikiliza na kuweza kuzifikisha mahala panapohusika ili zikafanyiwa kazi, ndugu zangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kuahidi kero zenu tutaziishi na tutakwenda kuzifanyia kazi. Sasa ndugu zangu, mimi niliyesimama mbele yenu ndiye mgombea wa nafasi ya ubunge wa jimbo la Ngara kupitia Chama cha Mapinduzi. Na sisi katika jimbo la Ngara hatuna mgombea mwingine zaidi ya Dotto Jasson Bahemu. Sasa ndugu zangu, ninajua Wanangara, ninajua watu wa Kumnazi, najua watu wa Kasulu, mapenzi makubwa mlionayo mkisikia jina la Dotto Jasson Bahemu. Mnatamani sana mimi nikawe mwakilishi wenu, mimi nikawe mbunge wenu, lakini bado wengi wenu mnadhani kwamba tayari tumeshashinda, kwamba Dotto tayari amekwisha kuwa mbunge, kwamba hakuna haja ya kwenda kumpigia kura tarehe 29 Oktoba. Ndugu zangu, nilikuwa nawaomba twendeni tukawaambie msitujaribu Wanangara katika box la kupigia kura tarehe 29 Oktoba. Tarehe 29 Oktoba sisi wote ambao tunapenda maendeleo ya jimbo la Ngara twende tukapige kura za ndio kwa Dotto Jasson Bahemu.